Inanichoma kisa maskini wangu, maskini wangu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Ni mwezi mmoja pekee umepita tangu Rayvanny na Harmonize wafanye collab ya Sensema ambao ni wimbo ni wa Rayvanny, ambao waliweza kuachia official lyrics audio na baadaye kuachia official dance video, ambayo official lyrics audio ina milioni 1.5 na official dance video ina milioni 5.3. Kwa hiyo haina matokeo mabaya, lakini unaweza ukajiuliza kwamba je, inawezekana Harmonize pamoja na Rayvanny wanajipanga upya kurudi tena na kolabo nyingine, na ambapo hapa hatujui je, kolabo hii ni wimbo wa Harmonize kumshirikisha Rayvanny ama Rayvanny kumshirikisha Harmonize ama ni duet ama ni wimbo wa pamoja wa watu wawili, hatuwezi kujua. Lakini the impact of the last song ilikuwa better kwa YouTube. Sijazungumzia kwenye digital platforms kwa sababu wao wenyewe wasanii wa Bongo wanalingia sana mtandao wa YouTube. Pengine inawezekana ukawa na matokeo mazuri kwenye fedha na pengine kwenye hizo numbers wao kuna namna pengine nawasaidia, ndio maana sijagusa maeneo ya Boomplay ama Audiomack, Spotify ama Tidal ama sehemu nyingine yoyote ambayo naifahamu ni digital platforms. Nimegusia upande wa YouTube peke yake, lakini is it early or ni mapema sana ama pengine ni wamechelewa kufanya kolabo nyingine, kwa sababu ni mwezi mmoja pekee umepita na hawajafanya video ya ile ngoma. Kwa hiyo wewe binafsi yako unaweza kuona kwamba pengine ni mapema ama pengine sio mapema, lakini the combination is perfect, so tutegemee pengine kitu kingine kwa sababu wameonekana pamoja Rayvanny pamoja na Harmonize. Na sio tu kuonekana pamoja, ni kwamba wakionekana pamoja wakiwa na vibe, huku Rayvanny akipiga keyboard wakiimba kwa pamoja yeye pamoja na Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo probably acha tutegemee kitu kingine chochote, na tunategemea kwamba huenda sasa wakifanya hili collab lingine, pengine kama itatokea basi watafanya promotion ya hali ya juu, kwa sababu ngoma iliyopita nadhani inawezekana tuseme walitumia majina yao, haikuwa na promotion kubwa kiasi hivyo ya, na pengine wanajipanga kumpiga chini Diamond kwa upande wa YouTube, au bado Diamond Platnumz ataendelea kuweka utawala wake, kwa sababu kwa nguvu ambayo wako wawili, umeona kwamba hizo namba za YouTube kwa mwezi mmoja sio namba chache pia.
Mawazo mgongo ni mzigo, kuchini ndala zimenikatikia, tumbo ni njaa na chakula samani, makali kama na shamba naenda mabarabarani kuomba misaada na vioo wananifungia. Tumbo ni njaa na chakula samani, makali kama na shambulia. Roho na mkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Na mkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Roho yangu yoyo inaniuma, roho yangu yoyo inanichoma, kisa maskini wangu, maskini wangu, maskini.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.